Na kwingineko ni kwamba kundi la viongozi wanawake kaunti ya Laikipia limeshtumu visa vya mauaji ya wanawake na watoto vinavyozidi kuripotiwa nchini. Wawakilishi wadi hao kutoka kaunti ya Laikipia ambako maiti ya Joyce Syombua na wanawe wawili ilipatikana imezikwa baada ya kuuawa kinyama. David Muthoka na taarifa hiyo.
Ni umati uliowahusisha kina mama kutoka maeneo mbalimbali kaunti ya Laikipia, wengi wakiwa na mabango mikononi yaliyokuwa na jumbe za kukashifu visa vya mauaji ya wanawake na watoto katika sehemu mbalimbali nchini. Kina mama hao waliokuwa wameongozwa na wawakilishi wadi Veronica Ikunyua, Catherine Kibue, Zamzam Salma, Judy Lukio na Irene Washuka sasa wanataka serikali ya kaunti ya Laikipia pamoja na idara mbalimbali za kiserikali za haki za kibinadamu kujitolea kukomesha unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto.
Wamama wamekuwa kama paka ama panya, wanauawa hivyo hivyo tu kama mbwa.
The Bill of Rights protects human life and no reason whatsoever justifies the wanton killings targeting women witnessed across counties.
Kina mama hao walikuwa wanazungumza baada ya miili ya Joyce Syombua na wanawe wawili Shanice Maua na Prince Michael kupatikana imezikwa katika sehemu ya makaburini eneo la Thingithu, kaunti hiyo Jumamosi iliyopita.
Sio mauaji ya huyo mama Syombua peke yake, imehappen kila mahali, na tunaona serikali mnaendelea kunyamaza kimya. Mtu anashikwa, kesho yake unasikia ameachiliwa na bili ya 500,000.
Haya yanajiri siku chache pia baada ya mwanamke mwingine mwenye umri wa miaka 25 kupatikana ameuawa kinyama na mwili wake kutupwa katika msitu wa Menengai Jumapili iliyopita. David Muthoka, Runinga ya Citizen.
Bado mapambano, mapambano.